Solo Seseme. Miaka mingi sisi tunateseka babangu. Miaka mingi sisi tunateseka. Tunalala na manyoka ndani mle. Tunalala na manyoka ndani mle. Miaka chungu mzima 22. Mimi mtoto wangu wakati huo nimemzaa mdogo. Ana mwaka mmoja tu mpaka sasa hivi ameshaolewa na wana watoto. Mpaka leo bado tunateseka, chumba chenyewe kimoja kimoja, tuna watoto wa kiume, tuna watoto wa kike. Sasa tunalala vipi hivi kwenye vyumba kama hivi kimoja kimoja? Naomba kesi yetu hii tumaliziwe, iishe ili mwafaka upatikane, tulipwe pesa kama sheria ya Kisutu ilivyotolewa mahakamani kwamba watulipe, watupe fidia na watupe mali zetu zilizoharibiwa.
Sana wananchi wa Yombo Vituka Walumo, poleni sana. Kilicho ni kuna huzuni ndani yake, lakini ndani yake pia kuna furaha ndani yake, kwa sababu ukakasi ambao unatokea si kwa sababu ya jambo baya, ni kwa sababu ya maendeleo. Yaani tunazungumza jambo la maendeleo limekuja kutokana na maendeleo yetu ya hapa Yombo Vituka. Tunataka maendeleo yaje kifamilia, lakini yaje katika jamii yetu ambayo iko hapa. Na mimi nimefurahi kwamba wote ambao mnazungumza hapa mnasema kwamba sheria ichukue mkondo wake. Na nchi yetu ina mihimili mitatu. Ina muhimili wa, naongeza kwa ujumla tu, kuna bunge, kuna mahakama na kuna serikali. Na kuna muhimili ambao mwingine sio rasmi, tunauita wanahabari, ambao wana nguvu zao sana. Na nawashukuru wanahabari wote wako hapa kwa ajili ya kuyajenga. Ndugu zangu, mimi nimewasikiliza. Mgogoro huu unaonekana una miaka 22 mpaka leo, toka 1998 kama mlivyosema. Mimi niliambia zile kesi zianza 2004, lakini nyinyi mmesema huko nyuma nyuma ilianza 1998. Ukipiga mahesabu mpaka leo ni miaka 22. Na wenzetu wameshatangulia mbele ya haki wengi tu, na mimi naomba niwape pole sana familia ndugu zangu wametangulia mbele ya haki. Poleni sana ndugu zangu. Kama mmempa kura zote hizo, kwa nini sisi tusifanyie kazi? Haiwezekani. Kwa nini mpate tabu? Hatuwezi kukaa hapa miaka 22 eti kesi hii moja, watu wanazaliwa wanakufa, wanazaliwa wanakufa, wanazaliwa wanakufa. Kwa nini tuendelee kufanya mambo haya? Haiwezekani. Sasa ule ukakasi ambao unatokea nataka leo tuumalize. Uishe tu na tukubaliane, maana watoto ni wa kwetu, hata kaende mbali. Na sisi tuko vizuri, nimewaambia takwimu za Temeke. Tuko vizuri. Mashallah. Alhamdulillah. Tuko vizuri kweli kweli. Na mimi nasema tuendelee tu, tunajenga hospitali pale ya wilaya yenye hadhi ya kimkoa. Kwa sababu sisi Temeke tunalaza watu wengi kuliko wilaya nyingine Dar es Salaam. Zaidi ya milioni 2 kwa siku wanalala Temeke. Temeke oye. Sasa maumivu haya yaishe ili julikane haki iko wapi. Na mimi nashukuru ipo kwenye muhimili wa mahakama. Labda niseme yafuatayo. Moja, napozungumza hapa mimi wiki nzima nilikuwa napitia madarasa kuangalia. Tumeanza kujenga madarasa 54 na haya alikuwa ni moja wapo. Hapo kuna kujenga madarasa mangapi? Hapa ilikuwa madarasa 6. Kuna mengine kule 12, mengine 10. Nimepita maeneo yote haya. Juzi nimeenda kukagua wakandarasi ambao wanatengeneza madawati. Ili watoto wote 19,000 wapate madawati. Tunatengeneza madawati 12,370 cash money kutoka kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Tumpigie makofi tafadhali kabisa. Mkitoa kodi inakuja na sisi Temeke tunajipatia humo ndani. Watoto wenu hawatakaa chini. Hawatakaa chini. Sasa machangamoto madogo madogo kama haya madarasa, na Temeke kuna uhaba wa ardhi, huo ndio ukweli. Hapa ni downtown by the way. Temeke ndio mjini. Yaani Dar es Salaam Temeke ina watu wengi. Nina watoto wengi ndio hapa. Kuna uhaba wa nini? Wa ardhi. Lakini tuna Temeke moja, tuna sehemu nyingine ndio hapa hapa. Lazima tutumie akili kupata ardhi ya madarasa. Ndio maana Temeke ndio wilaya ya kwanza kuanza kujenga magorofa ya madarasa. Piga makofi kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Kama ikishatoa maamuzi yaheshimike. Mahakama ikitoa maamuzi yaheshimike ili maisha yaendelee. Watoto wetu watakwenda mbali mpaka lini? Sisi wenyewe maisha haya yako mikononi mwa Allah. Utakufa utaacha, unagombea ardhi. Utaenda ataacha, unagombea ardhi. Kwa mahakama ikitoa maamuzi tuyaheshimu. Ukitaka tena haki nenda tena kule juu. Mpaka tafika kule juu kabisa. Ikitoa maamuzi yote tuyaheshimu, tusimamie hayo, tuendelee na maisha haya. La nne, wakati haya yanaendelea, tujue kabisa watoto watakwenda mbali. Watoto watakwenda wapi? Mbali. Tujue hilo.
Tujue watoto watakwenda mbali, tujiandae kisaikolojia. Na ndio maana Mheshimiwa Diwani na mkurugenzi anasema lazima vikao vikae kuanzia kule chini, mtambue hii ili iwe ni maamuzi ya pamoja hiyo. Na maamuzi hayo ya mahakama yakishatoka, maamuzi ya mahakama yakitoka tu, maamuzi ya mahakama, mkae mkutano wenu wa mtaa kutambua hayo maamuzi, mkae mkutano wa kamaka. Mwenyekiti wa mtaa si yupo hapa tena? Mkutano wa mtaa mkae hapa hapa kwenye hii nani hapa hivi, mwembe hapa hapa. Kamaka najua kuna wajumbe wanaingia kule ndani. Inaanza wa mtaa kamaka, ni mikutano ya kisheria kabisa. Mtambue maamuzi ya mahakama. Mkishatambua maamuzi ya Kamaka mnakaa, Mheshimiwa Diwani, mnatambua maamuzi ya mahakama, na baada ya kutambua muamue, muangalie nini kifanyike baada ya maamuzi kutolewa. Hatujui maamuzi gani, kutokana na maamuzi kutolewa, ili yawe matumizi ya eneo hili yawe ni uamuzi wa pamoja ninyi wenyewe, kutokana na maamuzi ya mahakama. Kama akisema bana hii yarudishwa kwa nani, nyinyi mtajua, tutajua kama hii na hivi. Kwa hiyo mtadiscuss, mtajadili kutokana na maamuzi yale ya kama yanatoka, ambayo itabidi tuyaheshimu. Kwa hiyo mtakuwa na vikao mara mbili. Cha kwanza sasa hivi mapema kutambua mgogoro uingie kwenye miti zetu ta na kata. Cha pili, maamuzi yakitoka mnakutana kutambua maamuzi ya mahakama na kuyaheshimu kwa pamoja mtaani, mkutano wa mtaa na kamaka, kamati ya maendeleo ya kata, na kuyaheshimu. Ila ambayo hata yaheshimu, tumechoka, miaka 22 ni mingi. Hapo sasa sisi wote tutasimamia maamuzi ya serikali, maamuzi ya mahakama, sio ya serikali, ya mahakama. Maana mahakama ikitoa, sisi serikali hatupingani na maamuzi ya mahakama, wala bunge haitapingana na maamuzi ya mahakama, na sisi wananchi tusipingane na maamuzi ya mahakama. Jamani, sawa sawa ndugu zangu, tumeelewana ndugu zangu, silo limekaa sawa sawa. Na mwisho, ujenzi huu usimame mara moja mpaka maamuzi ya mahakama atakapotoka. Lakini na ninyi muhudhurie kwenye kesi. Ikitokea kuna mtu anahujumu kesi hii, ikitokea kuna mtu anahujumu kesi hii, ajue anajihujumu yeye mwenyewe. Ajue anajihujumu yeye mwenyewe. Yaani wewe unaenda wewe unataka kesi ichelewe ili wenzako waendelee kukuchangia. Na nyinyi naomba wajumbe kule mumshtuke. Hawezekani mnachangia watu kila yote, miaka 22 mnachangia watu kwenda kurudi, kwenda rudi. Kwenda rudi. Shtukeni na nyinyi, kesi iishe hii. Tunaelewana ndugu zangu? Na hivyo lakini kwa kusimamisha madarasa haya kutojengwa hapa, tukisema maamuzi ya mahakama, mfahamu watoto wetu watakwenda mbali kusoma. Kwa hiyo mjue maumivu yao lazima mtakula kama wazazi. Na msilaumu serikali. Sisi tulijua kwamba mgogoro umefanya nini? Umeisha, tuanze kujenga. Kumbe haujaisha bado. Kwa hiyo mtaendelea kuwatesa watoto wenu, mkubali hiyo. Mheshimiwa Diwani, mnatesa watoto wenu. Wakati maeneo mengine yanaendelea, huku utaendelea kubaki nyuma, mkubali hiyo. Ndio maana nasema mkae vikao vyenu ili msutane ninyi wenyewe, mwajue ambao watakuwa wanasababisha maendeleo yasije hapa. Na mimi siziandike na watu wasaini. Lazima tuongee ukweli. Lazima tufanye nini? Tuongee ukweli. Mpaka hapa nachelewa mimi kwenda kwa waziri mkuu, nitamwambia nilikuwa wapi. Lazima tuseme ukweli. Ili miaka 22 isiende mpaka miaka 23. Serikali inakuleta fedha za maendeleo huku. Mwisho kwenye vikao vyenu, kwenye vikao vyenu, kwenye vikao vyenu. Nimesema vikao vya mwanzo vile mtatambua tu kwa mgogoro unaendelea. Yakitoka tu maamuzi ya mahakama, vikao vyenu hasa kamaka, hata huku chini hata cha mtaa, alikeni wataalamu waje washauri. Wataalamu waje wawashauri ili tupate Ushauri wa wataalamu, migogoro hii isitokee tena hapa. Sasa maamuzi ya mahakama ndio yataleta njia wataalamu washauri nini matumizi ya ardhi eneo hili ambayo yatakuwa ni sawa kwa mujibu wa mahakama. Temeke oye! Lumo oye!
Davidi Kanyamahanga. Kauli hii kwa kweli tumeipokea kwa mikono miwili. Tunamwomba Mungu asimamie ili yale ambayo wanaadhimia kuyafuatilia kwa ajili ya haki ya kwetu, sheria ishike nafasi yake, tuweze kulipwa haki zetu, na sisi tuko tayari kuondoka baada ya kulipwa haki zetu.
Solo ni kiongozi wa hii kesi ya mgogoro huu wa bomoa bomoa hapa. Hii kauli ya mheshimiwa mkuu wa wilaya tumeipokea kwa mikono miwili na tuliokuwa tunaitafuta siku zote ndani ya miaka 22 hatujapata kauli kama hii. Toka kesi hii ianze miaka 22 nyuma tulikuwa hatujawahi kupata kauli kama hii, kwa sababu hii kauli imenyoosha moja kwa moja kama vile yeye ndo alioharibikiwa. Umeelewa? Kwa hiyo tumepokea vizuri na tunashukuru Mungu amjalie na kazi zake.